Ezekieli sura ile 22 mstari wa 30. Biblia inasema hivi: nami nikatafuta mtu miongoni mwao atakayelitengeneza boma na kusimama mbele zangu mahali palipobomoka kwa ajili ya nchi, nisije nikaiharibu, lakini sikuona mtu. Mungu anamwambia Ezekieli, anasema pana mahali palipobomoka, pana mambo hayaendi sawa, natafuta mtu mmoja ambaye ana imani atasimama pale mahali palipobomoka, atajenga misingi ya nchi iliyobomolewa ili nchi ile nisiharibu. Anasema lakini nilipotazama sikuona mtu. Neno hili ni neno la miaka mingi sana, lakini halijazeeka, ni jipya leo, kwa maana ya kwamba ni nani atakayesimama kujenga misingi ya haki tena katika Tanzania? Nani atakayesimama kuomba kwa ajili ya nchi ya Tanzania? Kwa maana wale wanaotafuta uongozi wamekwenda Nigeria, wamekwenda Bagamoyo, wamekwenda Kigoma, wamekwenda Ngende. Ni nani basi atakayesimama kuomba kwa ajili ya nchi? Mungu akipata kukufunulia ukaona mambo yaendeleayo utashangaa sana. Kimsingi katika chaguzi zote magari yatapata ajali, meli zitaanguka, watu watakufa. Kila chaguzi zote unajiuliza, pana uhusiano gani kati ya chaguzi na ajali za barabarani? Kuna uhusiano gani? Kama uko mwilini unasema bahati mbaya. Kama uko rohoni unajua kwamba kuna watu wanatoa kafara mahala fulani ili wawe viongozi. Miaka yote yanafanyika hayo, na ni wakati ambapo watu wa Mungu tung'amue, tupate akili, tusimame mahali palipobomoka, mahali ambapo panatakiwa pajengwe, ili tumsihi Bwana kwa ajili ya Tanzania, tumsihi Bwana kwa ajili ya nchi. Bwana Yesu asifiwe. Tunachotaka sisi ni kwamba Bwana awaambie Watanzania kwamba huyu ndiye rais atakaye.